Watu pori ukipenda washamba, wakali wa vina, ujumbe ndio unatamba. Watu pori, watu kutoka shamba, oh, oh, oh. Sana tu. Tafadhali ndugu yangu usinichukie, kama kuna makosa naomba tusameane. Mimi na wewe tuna tofautie, panapo matatizo siturekebishane. Ulibisha hodi mimi nikafungua, moyo wangu nikakupatia, kilio ndo kimenishukia, ulimwengu umeniangukia. Oh. Kimsingi kwanza, tukizungumzia swala la utofauti, kuna tofauti kubwa nyingi tu, lakini unaweza ukaona nyakati na ambavyo zimekuwa tofauti sasa hivi. Platforms zimeongezeka sana tofauti na ilivyokuwa zamani, kwa sababu kipindi fulani ilikuwa system ni mziki unatoka redioni, unatoka kwenye TV, unakwenda mtaani, na mitandao ya kijamii haikuwa na nguvu kiasi hicho. Kipindi kile ilikuwa kidogo Facebook, lakini pia na yenyewe haikuwahi kuwa na nguvu kama ambavyo mitandao ya sasa hivi ipo, Twitter na Instagram. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni tofauti ya kwanza, lakini pia kwenye mauzo ni tofauti vile vile, kwamba zamani watu walikuwa wanauza sana nini tapes, ndio muziki ulikuwa unauzwa kwenye njia ya tapes, lakini sasa hivi unaweza ukaona kwamba kuna njia tofauti tofauti. Watu wanaweza kustream muziki ikalipa, watu wanaweza kudownload muziki ikalipa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa platforms zimeongezeka, kuna ma iTunes, Deezer, sijui ma Spotify na nyingine nyingi ambazo zipo worldwide, na kwetu sisi hazikuwepo kipindi kile zamani, au zilikuwepo lakini watu hawakuwa wanajua. Unaona, kwa hiyo hiyo ni tofauti nyingine. Lakini hata ukiangalia kwenye upande wa mapato, zamani kidogo shows ilikuwa kiingilio cha shilingi 2000, 3000 ndio ilikuwa kawaida, 5000 ilikuwa ndio kiingilio cha thamani, lakini sasa hivi shilingi 10,000 ndio kiingilio cha kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba muziki unaendelea kukua kwa sababu miaka 19 bado sio umri mkubwa sana wa muziki kulinganisha na miziki mingine ambayo imekaa imekuwa mikubwa duniani. Ni miziki ambayo pengine ilikuwa ina miaka mingi zaidi ukilinganisha na Bongo Flava. Kwa hiyo bado tupo kwenye stage ya kukua. Sasa bahati mbaya kidogo hilo mimi naweza kuwa sio muongeaji mzuri, kwa sababu mimi binafsi sikuwahi kukaa hata na Mamu hivi face to face kuweza kuongea biashara ya album na usambazaji. Watu kama akina Afande ndo walikuwa wanajua, na sisi tulikuwa wadogo sana. Kwa hiyo kaka yetu ndo ambaye alikuwa anaturepresent, yeye ndo alikuwa anatuwakilisha, na kila kitu kilikuwa kinabaki yeye, na kilikuwa kinabaki siri kati yake yeye na Muhindi. Kwa hiyo hakutueleza, na kimsingi hatukuwa tunajua, na mpaka leo bado hatujui. Lakini yeye ambaye alikuwa anakaa moja kwa moja na Mamu anajua, ukiongea na Juma Nature anajua, au ukiongea na GK anajua, umeelewa? Kuna watu ambao yes, wale wanajua moja kwa moja jibu la swali kama hilo, lakini kwa upande wetu sisi wengine ambao tulikuwa chini ya mtu mwingine kidogo ni ngumu, unless labda kwa wengine sijajua, pengine walikuwa wanapewa yani walikuwa wanapewa picture ilivyo, lakini sisi hatukuwa tunaambiwa na kaka. Kama nilivyosema katika wakati natoa tofauti ya mziki wa sasa na mziki ambao tulikuwa tunafanya kipindi cha nyuma, ni kwamba muziki bado upo kwenye stage ya kukua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaendelea kwenda mbele. Ukiona kwamba masoko yanazidi kutanuka, maana yake fursa zinazidi kuongezeka. Yes, mziki unakuwa unaenda mbele zaidi, watu hawarudi nyuma tena. Ya, ndicho ambacho unaweza kukiona. Kwa hiyo nadhani baada ya muda fulani utakuwa pazuri zaidi kama tutakuwa makini, na kwa sababu nikisema kama tutakuwa makini, kwa maana ya kwamba watu wanahitaji kuwa focused kiukweli, kwa sababu Tanzania tuna changamoto moja kubwa sana. Ikitoka ngoma ina vionjo vya South Africa moja ikahit, unaweza kukuta kuna utitiri wa watu 20 kule wanafanya mziki kama huo huo pia. Na ikitokea mziki wa Lingala, mtu amefanya flavor ya Lingala ikashika, kuna watu wengi pia wataiga, umeelewa? Ikitokea flavor kama hivyo, Niger flavor imeshika, basi watu wengi pia wanafanya. Na hiyo inaweza kuwa ni udhaifu wa wasanii kwenye kufikiria, lakini pia sometimes kuna baadhi ya watu ambao wana nguvu kwenye media wamechangia pia hivi vitu, kwamba unapeleka mziki wako anakwambia kwamba mzee, Imba kama za fulani fulani hivi, anaweza kukutajia hata mtu ambaye kwa wakati huo anafanya vizuri. Kwa hiyo huo ni moja kati ya, hii ni moja kati ya changamoto ambayo tuko nayo, na mimi nadhani sisi wasanii kama wasanii tukitumia neno la Kiingereza, we need to keep our heads up. Tunatakiwa kuweka vichwa vyetu sawa sawa, tuwe makini, tutazame malengo makubwa, tuone tunataka kwenda wapi. Kama ulivyosema, nimeanza na audio, yes, na nimeanza na audio sababu yake kubwa ni kutaka kwanza kuwapa watu mziki, wasikilize, waenjoy, waelewe, yani kitu kiwe familia katika vichwa vyao, alafu baadaye tuwaletee picha. Inshallah jambo litakuja muda sio mrefu sana, video iko njiani. Kwa hiyo watu waendelee tu kusubscribe kwenye channel zetu za YouTube. Kama mimi napatikana kama MC Koba TZ kwenye YouTube, kwa hiyo wafanye kusubscribe katika ile channel pale, kwa sababu hichi kidude Call Me Your Lover kinaweza kikadondoka wakati wowote ule kuanzia hivi tunavyoongea. Yes, lakini zaidi ya Call Me Your Lover ziko mashine nyingine ambazo zimeshaandaliwa tayari na zenyewe zitakuja. Kwa hiyo yes, what next maana yake ni vyuma juu ya vyuma. Pengine kwa sasa niseme hivyo tu. Mimi binafsi nikisema management kama nilivyokuelewa, maana yake ni kampuni inasimamia mziki wako, si ndio? Binafsi sina kampuni inayofanya na mimi kazi kwa maana ya official company ambayo let's say kama record label kama ilivyo WCB, Kings Music na management nyingine. Na hii nadhani ni kwa sababu, na hii wasanii wengi hatuna, kwa sababu Tanzania professional label nadhani ni WCB. Ukisema professional label ambayo inafuata misingi kwa asilimia kubwa ya kwamba bwana hii ni lebo ya muziki, nadhani ni WCB. Kwa hiyo wengine wanashindwa kufanya hiyo kwa sababu nadhani kuna sababu tofauti tofauti. Inawezekana uelewa wa kitu chenyewe ambacho tunakifanya. Kama sio uelewa basi pengine inawezekana ni kipato. Mwingine anao uelewa lakini hana kipato cha kutosha cha kuweza, kwa sababu record label ni kitu ambacho kinaweza kikamspot msanii na kujua kwamba haya ni madini, hata akimkuta haja rekodi, kwamba amekwenda tu baa, labda amemkuta anaimba tu kwenye karaoke pale, akasema this guy tunaweza kufanya naye biashara na anaweza kuwa mkubwa, anaweza kuwa bidhaa. Watu wanamchukua kuanzia pale, wanaanza kudeal naye, anakula, anavaa, analala, anafanya kila kitu na mziki wake unafanyika, alafu baadaye wanaanza kumtengeneza kuwa brand na baadaye inakuwa na baadaye inalipa. That's a management. That's a record label. Kitu kama hicho nadhani kwa hapa Bongo ni watu wachache sana ndio wanaweza kufanya, kwa sababu kinahitaji mtazamo wa mbali sana, lakini zaidi mtazamo wa mbali pia kinahitaji kipato. Changamoto kama binadamu nakutana nazo nyingi sana. Lakini nimejifunza changamoto ni sehemu ya fursa, kwamba mwanzoni kidogo nilikuwa sijaelewa, kwa sababu nilikuwa na mimi pia nilikuwa ni mmoja kati ya watu wanaolalamika kwamba nikienda sehemu nikiwa mistreated najikuta navunjika moyo, nalalamika, nasema kwa nini jamaa ananifanyia hivi, hajui kama mimi kuna mchango nimeuweka katika huu muziki. Manake kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunafanya Watu Pori lilikuwa ni kundi kubwa sana. Kiukweli tulikuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunaweza kutoa muziki mmoja ukahit kiasi kwamba ukajaribu kuishape mpaka jamii ambayo ilikuwa inatuzunguka, si ndio? Kwa maana yake tulikuwa na mchango ambao tulikuwa tunauleta katika huu muziki, lakini pia tumejaribu kuinspire watu wengine, si ndio? Wengi wanafanya leo kama ambavyo, yani walikuwa wanatamani kufanya tulivyokuwa tunafanya sisi, na ndio wamefanya, na leo wanaendeleza gurudumu linaenda mbele, sio? Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini baadaye nikasema anyway, sipaswi kulalamika. Yani nilipogundua hilo nikaanza kuzichukulia changamoto kama fursa, nikaanza kuzichukulia changamoto kama sehemu ya kupita, kwamba natakiwa nipite katika milango hiyo ili nije kuwa mkubwa zaidi. Yani leo nikiitwa King Koba, basi ile King Koba ije kuwa na maana, lazima niwe nimepita katika, yani lazima niwe nimeiva, umenielewa? Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya fursa. Kwa hiyo ndicho ambacho nimejifunza binafsi. Changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo ni hiyo mistreatment. Kitu kikubwa tu ni kwamba watu wawe focused katika kila ambacho wanakifanya. Nidhamu ni jambo kubwa sana katika kila unachokifanya. Ukisikia nidhamu haimaanishi Shikamoo dada, shikamoo kaka. Ukisikia nidhamu, maana yake ujue ufanye nini kwa wakati gani, ubehave vipi na jamii ambayo inakuzunguka na kile ambacho wanafanya. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa zaidi ambalo ningependa niwaambie na ndio wito mkubwa ambao ningependa niwape, lakini wasiache kunifollow katika Instagram pages zangu, I mean Instagram page yangu King Koba TZ, King ile ya mfalme, Koba ile ile ya Koba, TZ inajulikana namna inavyoandikwa, unaiunganisha King Koba TZ. Vile vile Facebook napatikana kwa jina hilo hilo pamoja na page yangu. Lakini YouTube wafanye pia kwa subscribe kwenye channel yangu at MC Koba TZ. Call me, call me, call me your lover. Kwangu wendo asali, napenda kuilamba. Call me, call me, call me your lover.